Na mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, karibu katika channel yetu uweze kupata habari mbalimbali zikiwemo habari za michezo na burudani. Jina langu ni Henry George Luhamba ama mtoto wa mwalimu, na leo tunakuangazia moja kwa moja katika maandalizi na hitimisho la Mabawa Super Cup ambayo ni ligi ambayo imeanzishwa mwezi wa 9 lakini na kutamatika siku ya leo, ambapo bashasha hizi zimeanza na jogging, mbio mbalimbali ambazo zikihamasisha na kuchagiza katika masuala mazima ya kuhamasisha vijana na jamii kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pamoja na kutoa elimu, kuhamasisha vikundi mbalimbali hasa vijana kuacha kutumia madawa ya kulevya ambayo yanapoteza nguvu kazi ya taifa. Na hapa utamsikiliza mdhamini mkuu wa ligi hii Omar Ayubu, lakini mwenyekiti mwandaji wa ligi hii ni Asmani Sheria kutoka kata ya Mabawa.
Kwa majina naitwa Asmani Sheria, ni mwenyekiti wa Umoja wa Michezo kata ya Mabawa na pia ndiyo msimamizi mkuu wa Mabawa Super Cup, lakini nikiwa niko na wenzangu wasaidizi wangu wa karibu, ndugu Abdalla Pashua ambaye ni katibu wangu huyu hapa, lakini nikiwa na mratibu wangu Ali Aweso, lakini nikiwa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndugu Sarehe Mwamnyeke. Lakini kikubwa ni kwamba niwahakikishie wananchi wa Mabawa na Watanga mjini kwa ujumla kwamba kuhusu swala la ulinzi na usalama katika viwanja hivi, ulinzi na usalama utakuwa ni wa kutosha, kwa sababu tangu tulipoanza hatua yetu ya kwanza tarehe 11 mwezi wa 9 2023 tulianza kushirikiana na jeshi la polisi, hususa polisi kata, OCS pamoja na OCD, lakini ikawa vifaa vyote, barua zote zimekamilika, vibali vyote tumekamilisha. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa Mabawa na Watanga kwa ujumla kwamba sisi kama Umoja wa Michezo kata ya Mabawa na viongozi wa Mabawa Super Cup tumejipanga kwa ajili ya ulinzi na usalama wa wananchi pamoja na wachezaji na watakaokuja kuangalia mchezo kati ya No Shobo pamoja na Makolola.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watu wote ambao wameshiriki katika jogging asubuhi ya leo, lakini pia ni maandalizi rasmi ya fainali ya ligi yetu ya Mabawa Super Cup ambaye kimsingi mimi nimetoa mchango ambao vijana hawa wamenitunuku nafasi ya udhamini mkuu. Sasa katika mazingira ya namna hiyo tunawajibika kuwapa watu burudani ambayo itakuwa ni burudani ya kutosha. Leo tutarajie kwamba watu watafurahi katika kujenga misingi ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo vijana ambao watashiriki mashindano haya, zawadi zao zipo tayari, na pamoja na wao pia hapa katika viwanja hivi vipo timu yetu inaitwa Rawalpindi. Leo pia tutaipa vifaa baadhi vya michezo katika kuhakikisha kwamba uwanja huu unachangamka. Sisi kwetu michezo ni kipaumbele. Michezo inaleta burudani, michezo inaleta furaha na amani, lakini michezo inatunza afya za vijana. Michezo inaepusha watu na mazingira hatarishi na inaepusha watu na maradhi maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tutashirikiana kuhakikisha fainali hii inakuwa nzuri, bora na ni mwanzo wa michezo kuamka Tanga kwa kupitia tamasha hili la leo ambalo ni fainali ya Mabawa Super Cup. Tutatangaza rasmi kuanza kwa ligi kubwa ya wilaya ya Tanga na wasimamizi baadhi yao tutachukua katika vijana hawa hawa ambao wamefanikisha jambo hili. Ligi hii itakuwa inahusisha sasa vijana wote wa Tanga, lakini pia ni mpira mwingine sasa, sio huu wa makaratasi tunasema, sio sodo, ule mpira wa ukweli ukweli. Lengo na madhumuni ni kuona kwamba tunaibua vipaji ndani ya mji wetu na kuirudisha Tanga katika sehemu yake.
Kwa majina naitwa Abdalla Twalibu Pashua, ni katibu wa Umoja wa Michezo kata ya Mabawa, na leo ni siku ya kilele cha fainali ya ligi yetu ya Mabawa Super Cup, ambapo tunafanya michezo hii au mchezo huu katika viwanja vya Mwakizaro, shule ya msingi Mwakizaro, ambapo tunatarajia katika siku hii ya leo, ukiachilia mbali mchezo ambao tunaenda kucheza, pia kutakuwepo na fursa mbalimbali ambazo zitakuwepo hapa uwanjani, na fursa hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tumeweza kuita taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuja kukemea masuala mbalimbali ya ukatili wa jinsia, lakini pia tumeweza kwenda kupeleka mialiko katika taasisi za kiafya, kwa maana ya kwamba kuanzia mida ya saa 4, saa 5 mpaka saa 6 kutakuwa na upimaji wa afya bure kwa magonjwa yale nyemelezi, kwa mfano kama vile sukari, malaria, VVU, na hizo huduma zote zitatolewa katika viwanja hivi vya Mwakizaro bure kabisa.
Naitwa Swalehe Idi Hassan Mwamnyeke, mimi ni mjumbe wa kamati ya nidhamu katika kamati ya michezo ya Mabawa Super Cup. Kiukweli sisi tumefarijika sana. Safari ilikuwa ni ndefu. Ligi yetu tumeanza tangu mwezi uliopita, mwezi wa 9, Na leo tarehe 15 mwezi wa 10 ndio tunaenda kuhitimisha rasmi jambo letu hili la Mabawa Super Cup. Hakika ilikuwa ni ligi yenye kuvutia, japokuwa kimawazo ya watu na wanavyoidhania ligi ya makaratasi, maana huu ni mpira wa makaratasi, mpira wa asili kwa jina maarufu wanaita sodo, lakini ni ligi ambayo imetengeneza mvuto mkubwa sana. Ni ligi ambayo inafuatiliwa sana ndani ya mji wa Tanga na hata nje ya mji wa Tanga kutokana na maandalizi yake, kutokana na promotion zake, lakini pia kutokana na umahiri na vipaji vinavyoonekana katika ligi yetu ya Mabawa Super Cup.
Jina naitwa Hassan Kimweri, ni kijana kutoka Magaoni Jogging Club, UVCCM Jogging Club, kata ya Magaoni. Mimi nawaambia watu, hii shughuli ya leo ni zaidi ya shughuli. Huu ni mtoko. Hii ni asubuhi. Itakapoanzia saa 7 huu uwanja hakuna sehemu ya kutia mguu. Kwa hiyo yule ambaye anatamani kuja kuangalia hii fainali afike mapema, aje aangalie burudani. Inaanza burudani, inakuja burudani mpaka itakapokuta saa 10 mchezo ukianza, watu washakula enjoyment ya kutosha. Ratiba tu kwa uchache, sisi Magaoni kuanzia saa 7 tuko hapo uwanjani. Sasa hivi mazoezi yameisha ya jogging, tunaenda kujiandaa mpaka saa 7 tushatimba hapa. Wewe unasubiri nini? Mimi nitoe wito tena, vijana njoni muangalie burudani ambayo imeandaliwa na vijana wa Mabawa ambao wameianzisha kwa jina inaitwa Mabawa Super Cup. Nitoe wito, njoni kwa haraka, njoni mjionee kile ambacho kimeandaliwa na vijana hawa. Tuwape kongole jamani.
Kwa majina naitwa Siraji Mfaume Makinda, naibu katibu wa Tanga Kwanza Jogging and Sports Club. Kwanza hii finali ambayo ilianzia muda mrefu, leo ndio tunafikia kilele kwenye finali. Ni kitu cha pekee, na finali ya leo ili kufanya kitu cha pekee ikianza asubuhi na jogging. Tumeanza na jogging kuimarisha afya zetu na lakini pia kutambulisha jamii kwa zinazotuzunguka kwamba leo ni siku ya finali ili wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo jogging ya asubuhi ilikuwa ni kuibua hamasa mitaani mo watu waweze kujitokeza kwa wingi. Kwa hiyo matarajio yetu kwenye finali watu wengi watajitokeza kuja kushuhudia kabumbu ikipigwa hapa na vijana kutoka sehemu mbalimbali katika jiji la Tanga.
Naitwa Kasimu Mkufya Kimea, ni mwenyekiti wa kupinga ukatili wa kijinsia wa wilaya Tanga mjini ama SMAUJATA. Niwahamasishe wananchi wa kata ya Mabawa na wa jiji la Tanga kwa ujumla kujitokeza kwa wingi leo, kujitokeza kwa wingi leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2023, kwa sababu ni kilele cha fainali ya Mabawa Super Cup kati ya Noshobo na Makorora. Tuje tujitokeze kwa wingi sana.
Kwa jina naitwa Hassan Mwamoto, ni mwenyeji wa hapa Tanga. Kwa hakika sisi ni wanachama wa klabu ya Tanga Kwanza. Tumepata mwaliko kutoka kwa ndugu zetu hawa ambao wamefanya bonanza la michezo, na lengo kama tunafahamu kwamba lengo la michezo ni kuongeza hamasa kwa vijana. Mimi naomba wadhamini wajao, mashindano yajao, wadhamini wote wajitokeze. Hawa ni vijana wenu, wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwenu. Bila nyinyi haya mashindano hayawezi kuwepo. Tumeona nchi mbalimbali au mikoa mbalimbali wanakuwa na mashindano kama haya, na haya mashindano haya ndiyo chachu kuu. Mimi naomba wadhamini mjitokeze, kuna jezi, kuna viatu, kuna maji, kuna vitu vingi. Wao kama wao hawatoweza bila nyinyi kuwashika mkono.